Update za kesi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya, ambapo taarifa zinaeleza kuwa Lengai Ole Sabaya na wenzake wahukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Na ikusogezea taarifa hii, mimi naitwa Jackson Agustino kutoka SYV TV, ambapo tunaelezwa kuwa mahakama ya hakimu mkazi Arusha imemhukumu kifungo cha miaka 30 jela aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake baada ya kukutwa na hatia ya unyang'anyi kwa kutumia silaha. Hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya Arusha Odila amesema kuwa ameridhika mashtaka dhidi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake na kuwatia hatiani kosa la unyang'anyi kwa kutumia silaha. Baada ya kuwatia hatiani, wakili wa serikali amesema hakuna kumbukumbu ya makosa ya zamani ya washtakiwa wote watatu na kuiomba mahakama iwape adhabu ya miaka isiyopungua 30 jela na viboko. Hukumu ya kesi ya unyang'anyi kwa kutumia silaha iliyokuwa ikimkabili Sabaya imesomwa hii leo Ijumaa Oktoba 15, 2021 na hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya Arusha Odira. Kabla ya kuanza kusomwa kwa hukumu, wakili wa serikali Felix aliweka wazi kuwa jamhuri ipo tayari kupokea hukumu, huku upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Moses Mahuna, Sylvester Kahuduga na wakili Flidoli nao walisema wapo tayari kusikiliza hukumu hiyo. Hakimu Omoro amesema kuwa imethibitika mshtakiwa wa kwanza alikuwa na bastola ndani na nje kulikuwa na watu wawili wenye silaha, hivyo hakuna shaka duka la shahidi wa kwanza lilivamiwa na watu wenye silaha na ilikuwa chini ya watu wenye silaha. Washtakiwa Sabaya na wenzake walifikishwa mahakamani hii leo majira ya saa 3:05 asubuhi kwa ajili ya hukumu ambayo Oktoba mosi 2021 hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Amalia Mushi aliahirisha hukumu hiyo.
SYV.